Amani. Hukumu kubwa imetolewa juu yako. Atakufunga, wala misaada, rehema na dua haitakuwa yako kwa sababu ya dhuluma uliofundisha na kwa sababu ya kila tendo la kukufuru, dhuluma na dhambi uliogundua kwa wanadamu. Kisha nikaondoka kwake, nikazungumza nao wote pamoja. Wote wakaingiwa na hofu na kutetemeka, wakinitafuta niwaandikie kumbukumbu ya dua ili wapate msamaha na ili nipate kufanya ukumbusho wa maombi yao upande juu mbele za Mungu wa mbinguni, kwa sababu hapo awali hawangeweza kusamehewa wala kuinua macho yao mbinguni kwa sababu ya kosa la aibu ambao walihukumiwa. Ndipo nikaandika kumbukumbu ya sala yao na dua zao kwa roho zao, kwa kila kitu walichokuwa wamefanya. Amen. Na kwa mada ya kuishi kwao ili wapate ondoleo na kupumzika. Umeona hapa, baada ya kurudi na kuwaeleza kile ambacho alikutana nacho, kile ambacho aliambiwa. Sasa tutaenda kuona safari yake sasa ilikuwaje. Amen. Na kuendelea, niliendelea juu ya maji ya Dani Badani ambayo ni kulia kwa mashariki kwa magharibi ya Almonia, nikisoma kumbukumbu ya sala yao hadi nikaanguka nimelala. Natazama, ndoto ilinijia na maono yalionekana juu yangu. Nilianguka chini na kuona maono ya adhabu, ili niwaambie wana wa mbinguni na kuwakaripia. Nilipoamka nilienda kwao wote waliokusanywa pamoja, walisimama wakilia katika Ubesea ambayo iko kati ya Lebanoni na Sinri, na nyuso zao zimefunikwa. Nilielezea mbele ya maono yote niliyoyaona na ndoto yangu, na kuanza kusema maneno haya ya haki, nikikemea watazamaji wa mbinguni. Amen. Baada ya kuona hayo, baada ya kupata hayo, anawapa ujumbe na anawakemea kabisa. Amen. Ndio yale ambayo tunasema wewe umepata neema ya kwenda mbinguni, umeonyesha mbinguni, unarudi kwa watu wanaotenda maovu, wanaopotea, husemi chochote, unachekelea tu kwamba nimeenda mbinguni. Umeona? Lakini nini kifanyike ili wengine wapone? Husemi, unachekelea tu. Amen. Unaona Enoko alivyotoka tu huko akawaeleza mmefanya mabaya sana. Yaani alionyesha waziwazi kwamba haya mambo ambayo hawa watu wamekuambia uje wamekuambia waombee, lakini watendo waliofanya ni 1 2 3, hayafai, hayastahili. Ndio akaja kwa hasira akawakemea. Ndio unavyoona watu maelfu watu wanapotea kuzimu kwa sababu ya makanisa ya uongo, ya manabii wa uongo, wachungaji wa uongo. Mungu anakuonyesha, alafu leo utakao unamchekea mtu eti unasema hujakuwa kiroho, unaongea kuongea kwa hekima. Hata Yesu aliambiwa hivyo hivyo, anaongea kwa hasira, kwa kukemea watu. Amen. Ukurasa wa 14. Hiki ndicho kitabu cha Enoki. Hiki ndicho kitabu cha maneno ya haki na karipio la watazamaji ambao ni wa ulimwengu, kulingana na kile yeye aliye mtakatifu na mkuu alichoamuru katika onyo. Niligundua katika ndoto yangu kwamba sasa nilikuwa nikinena kwa ulimi wa nyama na kwa pumzi yake, ambayo yule mwenye nguvu ameweka kinywani mwa wanadamu ili waweze kuzungumza nayo na kuelewa kwa moyo, kama vile ameumba na kuwapa watu nguvu ya kuelewa neno la ufahamu, ndivyo alivyoumba na kunipa nguvu ya kuwakemea watazamaji, watoto wa mbinguni. Nimeandika ombi lako, na katika maono yangu nimeonyeshwa kwamba kile utakachoomba hautapewa, mradi tu ulimwengu udumu. Yaani mradi ulimwengu unaishi mpaka mwisho wa hukumu. Hukumu imepitishwa juu yako, ombi lako halitapewa wewe tangu wakati huu na kuendelea. Kamwe utapanda mbinguni, asema kwamba duniani Atakufunga maadamu ulimwengu unadumu, kwa muda wote ambao dunia ipo kabla haijaangamia mpaka siku ya hukumu. Lakini kabla ya mambo haya utaona uharibifu wa watoto wako wapendwa, hawatamiliki, lakini wataanguka mbele yenu kwa upanga. Wala msiwasihi wao wala ninyi wenyewe, lakini mtalia na kuomba dua kimya maneno ya kitabu kile nilichoandika. Maono yalinitokea hivi. Maono yalinitokea hivi. Amen. Tunaanza safari ya mbinguni. Tutaona mambo mengi sana kwa safari ya mbinguni. Tutaona njiani, tutaona dunia jinsi ilivyo na dunia inashikiliwa na nini. Amen. Kwa sababu kama nilivyosema, dunia sio duara, iko katikati ya anga, lakini watu wamekadirishwa na wanasayansi kwamba dunia ni duara na wanaamini hivyo. Mimi nimeshuhudia kwa macho yangu. Hichi atakachosema Enoki, mimi nimekishuhudia. Dunia sio duara. Tutaona dunia inashikiliwa na nini na nguzo za dunia ni nini. Amen. Maono yalinitokea hivi. Hii ni katika safari ya mbinguni. Amen. Mstari wa 9, tazama katika maono haya mawingu na ukungu ulinialika. Nyota zilizosukumwa na miale ya umeme ilinisukuma na kunisukuma mbele. Wakati upepo katika maono ulisaidia kukimbia kwangu, ikiongeza kasi ya maendeleo yangu. Yainua juu kwenda mbinguni. Niliendelea hadi nilipofika kwenye ukuta uliojengwa kwa mawe ya kioo. Moto uliotetemeka uliuzunguka, ambao ulianza kunishtua kwa hofu. Katika moto huo wa kutetemeka niliingia na kukaribia nyumba kubwa iliyojengwa kwa mawe ya kioo. Kuta zake pia pamoja na karami ziliundwa kwa mawe ya kioo, na kioo vile vile ilikuwa ardhi. Paa lake lilikuwa na sura ya nyota zilizowaka na umeme, na kati yao walikuwa makerubi wa moto katika mbingu yenye dhoruba. Mwali wa moto uliwaka kuzunguka kuta zake, na lango lake liliwaka moto. Nilipoingia kwenye makao haya, ilikuwa moto kwa moto na baridi kama barafu. Hakukuwa na baridi ya kupendeza au ya maisha. Hofu ilizidi na mtetemeko wa woga ulinishika. Kwa hofu na kutetemeka nilianguka kifudifudi katika maono niliangalia. Na tazama, kulikuwa na makao mengine yenye nafasi kubwa kuliko ile ya kwanza. Kila mlango ulikuwa wazi mbele yangu, uliojengwa katikati ya mwali unaotetemeka kwa utukufu na kwa ukubwa, kwamba haiwezekani kukueleza wewe uzuri au ukubwa wake. Amen. Maana kila mtu anataka aelezwe kila kitu, vingine haviwezi kuelezeka jamani. Mwenyewe hapo unaona nakwambia kwamba uzuri na ukubwa wake haviwezi, yani havifanani na vya duniani. Sakafu yake ilikuwa ikiwaka moto, juu kulikuwa na umeme na nyota zilizozunguka, wakati paa yake ilionyesha moto mkali. Mstari wa 17. Kwa umakini nilichunguza na nikaona kwamba ilikuwa na kiti cha enzi kilichotukuka. Muonekano wake ulikuwa kama ule wa baridi, wakati mzingo wake ulifanana na mzunguko wa jua kali, na kulikuwa na sauti ya makerubi kutoka chini ya kile kiti cha enzi chenye nguvu, mito ya moto inayowaka, kuiangalia haiwezekani. Mtu mmoja mkubwa katika utukufu alikaa juu yake, ambaye kanzu yake ilikuwa angavu kuliko jua na nyeupe zaidi kuliko theluji. Anasema hivi, mtu mmoja mkubwa katika utukufu alikaa juu yake. Mtu mmoja, mtu mmoja. Nimeshakueleza mwanzo 1 mstari wa 26. Na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu. Biblia haikusema kwa mfano wangu, kwa mfano wetu. Kwa hiyo ni mfano wa Mungu kuanzia umbo, sawa, na mengine yote. Amen. Na ndio maana mzazi akapewa dhamana ya uungu ya kuleta roho duniani. Amen. Kutengeneza, kuzipa mwili roho wa dunia hii. Amen. Umesikia? Katika utukufu alikaa juu yake. Na mimi nikueleza ile habari ya mtu anayefanana na mtu. Mtu anayefanana na mtu ni nani? Mungu katika umbo la kimungu, sio la kiroho wala sio la kibinadamu, ambaye kanzu yake ilikuwa ng'avu kuliko jua na nyeupe zaidi kuliko theluji. Hakuna malaika aliyeweza kupenya ili kuangalia uso wake, utukufu na mtimilifu, wala mtu yeyote aliyekufa hakuweza kumtazama. Moto uliwaka, moto ulikuwa ukiwaka karibu naye. Moto pia uliendelea kuinuka mbele zake hivi kwamba hakuna hata mmoja wa wale waliomzunguka aliyekuwa na uwezo wa kumsogelea kati ya maelfu ya maelfu ya mamilioni ambao walikuwa mbele zake. Kwake mashauriano matakatifu hayakuwa ya lazima, walakini wale waliotakaswa ambao walikuwa karibu naye hawakuondoka mbali naye, ama usiku ama mchana, wala hawakuondolewa kwake. Pia nilikuwa nimeendelea sana na pazia usoni mwangu na nikitetemeka, ndipo Bwana akaniita kwa kinywa chake mwenyewe akisema, karibu hapa Enoko, kwa neno langu takatifu. Naye akaniinua akanifanya nisogee hata mlangoni. Jicho langu lilielekezwa chini. Ukurasa wa 15. Kisha akaniambia, alinena na kusema, sikia wala usiogope, Enoki mwenye haki, mwandishi wa haki. Karibia hapa ukasikie sauti yangu. Nenda waambie walinzi wa mbinguni ambao wamekutuma wewe kuwaombea. Unapaswa kuwaombea wanadamu na sio watu kwa ajili yenu. Kwa nini mmeiacha mbingu zilizo juu na takatifu ambazo zinadumu milele? Na mmelala na wanawake, mmejichafua na binti za watu, mmejichukulia wake, wamefanya kama watoto wa dunia na wamezaa mtoto mwovu. Hapa ndo kama tulivyoanza mwanzoni, ndo tunaanzia hapa sasa. Anaanza kuelezwa sasa. Umeona? Kule tulikoanzia ilipokuwa imeanzia, sasa ndo tunaanza hapa. Amen. Unaona kitabu kilivyopangwa, eh? Ndivyo Mungu anavyoongoza, sawa? Na hata kitabu cha Ufunuo ndivyo kilivyoandikwa, nilivyokuwa nimekueleza kwamba yani ilikuwa yani amepangwa lau kulimepelekwa kule kulimepelekwa. Yani kule tulikoishia mwanzoni ndio hapa unaona tunaendelea sasa, tunapata kile nini kilikuwa kinaendelea. Amen. Alifikaje? Umeona? Lakini hatukuanzia hapa ili tuje tufike pale. Tumeanzia kule afu tunakuja tena hapa. Umeelewa? Ndivyo yani Biblia ilivyotengenezwa, au walioongozwa na Roho ndio walifanya hivyo, kama Yohana alivyokuwa anaonyeshwa na kuandika. Amen. Huyu ni Roho wa Mungu alikuwa anaongoza kuandika. Kwa hiyo kila mtu anayeandika anafuata vile ambavyo ilikuwa imeandikwa mwanzoni, sio kwa kutumia akili zako kwamba hapa iliandikwa hivi, patakuwa hivi na hivi, uchukue huku upeleke huku. Umeona? Ninyi mlio wa kiroho na watakatifu na wenye uzima wa milele, mmejinajisi na wanawake, tumezaa katika damu ya mwili, tumetamani damu ya wanadamu, na nimefanya kama wale ambao ni nyama na damu hufanya. Hawa hata hivyo hufa na kuangamia. Kwa sababu hiyo mmewapa wake ili wapate kukaa pamoja nanyi, pamoja nao, ili watoto wazaliwe kutoka Kwao, na kwamba hii iweze kushughulikiwa duniani. Lakini nyinyi tangu mwanzo mmefanywa wa kiroho, mkimiliki uzima wa milele na ambao hautakufa milele. Kwa hiyo sikukutengenezea wake kwa sababu kwa kuwa kiroho makao yenu iko mbinguni. Umeona hapa nilichokueleza kuhusu utukufu wa Mungu. Unapokuwa mbinguni kwenye utukufu wa Mungu, huwezi kushughulika na mambo ya mwili, mambo ya mahusiano. Sawa? Hapa na anasema kwamba kwa hiyo sikutengenezeni wake kwa sababu kwa kuwa kiroho makao yenu iko mbinguni. Kwa sababu wao walikuwa ni kiroho, wanaishi katika roho, katika ulimwengu wao wako kiroho, wanakaa mbinguni. Ndio maana hawakuwekewa wanawake. Sawa? Wakulala nao. Sawa? Ili wazae. Sawa, mbinguni kuna utukufu wa Mungu, na mbinguni yeye Mungu ndo anaumba. Hakuna kuzaa mbinguni. Sawa? Mungu anaumba. Sawa? Ila uzao unakuja duniani. Sawa? Kwa kila kitu kimeenda kwa mpangilio. Kwa hiyo hapa anawaambia malaika kwamba nyinyi mlikuwa ni wa milele, ni malaika ambao mnaishi milele mbinguni na hamhusiki na mambo ya mahusiano, mambo ya wanawake, lakini nyinyi mkaamua kwenda kuyafanya, kwenda kulala na wanadamu, kwenda kulala na wanawake. Kwa hiyo mmejiharibu, mmejitia unajisi. Kwa hiyo mtakufa na nyinyi kama wao wanavyokufa. Amen. Sasa majitu ambao walizaliwa kwa